Jana Simba Sports Club alikutana na Sfaxien katika mchezo wa kugombea kombe la shirikisho barani Afrika, ambako mchezo huo ulichezwa kati ya Simba Sports Club pamoja na klabu Sportify ya Sfaxien ya Tunisia huko, na matokeo yalikuwa ni 2-1. Mashabiki wameeleza hisia zao za ndani kabisa na kuchukizwa na timu ya Simba Sports Club kwa sababu wachezaji walikuwa wakionekana wakipeleka mpira nyuma na sio mbele, kitendo kilichofanya kwamba mashabiki wakawa na presha kubwa, lakini mwisho wa siku Simba ilisawazisha dakika za jioni sana na kumpiga Sfaxien 2-1. Hali haikuwa shwari kwa sababu pia mashabiki wa Sfaxien wakaamua kureact, walimfata mwamuzi wa mchezo na kuanza kufanya vitendo ambavyo si vizuri. Mwisho wa siku vurugu zikatokea pale uwanja wa Benjamin Mkapa na kusababisha viti 256 ambako viti vya rangi ya bluu 156 viling'olewa na